Na mwanamichezo, karibu katika akaunti yako hii ya YouTube. Naitwa Junior na hii ni Junior Media. Nikushukuru kwa ambaye usha subscribe, lakini kwa wewe ambaye ndio mara yako ya kwanza usisahau kusubscribe chini hapo ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa. Na leo katika habari za kimichezo ambazo tumeweza kukusogezea mwanamichezo wangu ni kwamba Simba itasafiri Jumamosi ya Februari 1 mwaka 2025 kuelekea Tabora kwenye mchezo wao dhidi ya Tabora United, ambapo Februari 2 Simba inasafiri siku moja kabla ya mchezo. Baadhi ya mechi kikosi cha Simba Sports Club kitaelekea moja kwa moja Manyara kwenye mechi yao dhidi ya Fountain Gate Februari 6. Taarifa zingine mwana michezo wangu ambapo tumeweza kukusogezea leo katika YouTube yako hii channel ni kwamba nyota wa zamani Simon Happygod Msuva siku ya jana amesaidia timu yake ya Al Tabala kupata ushindi wa mabao 2-0 kwenye mchezo wa ligi kuu ya Iraki dhidi ya Karbala FC. Msuva alifunga bao moja kwenye mchezo huo kati ya ushindi wa mabao mawili waliyopata katika mchezo wa jana. Hata hivyo, taarifa zingine mwanamichezo wangu ambapo kutoka kule katika kikosi cha timu ya Taifa Stars, nahodha wa timu hiyo kikosi cha taifa Mbwana Ali Samatta akitoa maoni yake mara baada ya draw ya hatua ya makundi ya michuano ya kombe la mataifa AFCON 2025 nchini Morocco, amesema nimefuatilia draw ya AFCON mwaka 2025. Kundi letu ni gumu kama makundi mengine, tunahitaji kufanya maandalizi ya kutosha kabla ya kuanza mashindano haya, ambapo katika kundi ambalo Tanzania lipo kwenye kundi C, ambapo Tanzania atacheza na Nigeria, Tunisia pamoja na Uganda. Hizi ni kundi ambazo Tanzania imeweza kupanga nazo katika kundi C, ambapo anayeongoza kundi wapo wanne ambapo wametofautiana pointi Niger akiwa na pointi 44, Tunisia akiwa na pointi 52, Uganda akiwa na pointi 88 na Tanzania akiwa na pointi 106 katika kundi C ambayo Tanzania wameweza kupangwa katika michuano ya kombe la mataifa Afrika AFCON. Hata hivyo, mwana michezo wangu, taarifa zingine ambazo tumeweza kukusogezea katika YouTube channel yako hii ni kwamba klabu ya Yanga imekubali kumuuza mchezaji wao Clement Mzize kwenye moja ya klabu nchini Ubelgiji. Hatua hiyo imefuatia baada ya Mzize amekuwa akiwaniwa na baadhi ya klabu kubwa za Afrika na maeneo mengine, lakini ofa kubwa kutoka Ubelgiji sasa itamng'oa klabuni hapo. Yanga imekuwa na wasiwasi wa kumuuza Mzize katika dirisha hili kutokana na mahitaji ya kutetea ubingwa wa ligi kuu, lakini huenda mambo yakawa tofauti. Hata hivyo, licha ya kukubali biashara hiyo, Yanga inaomba dili hilo likamilike mwishoni mwa msimu, lakini bado mazungumzo kati ya timu ambayo imeweza kuweka dau ambalo Yanga imelitaji kuendelea. Hata hivyo, nahodha wa timu ya taifa Tanzania Mbwana Ali Samatta mwenye umri wa miaka 32 hakuwa sehemu ya wachezaji waliosafiri kuelekea nchini Hispania kwa ajili ya mchezo wa Europa League dhidi ya Real Sociedad. Samatta amesalia nchini Ugiriki pamoja na wachezaji wengine kujiandaa na mchezo wa ligi kuu nchini humo dhidi ya AEK Athens. Akiwa na kikosi cha PAOK FC Europa League amecheza michezo miwili bila kufunga bao wala kutoa asisti. Mwana michezo wangu, ni kushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami, lakini taarifa ambazo zingine tunaendelea kukupatia kutokea hapa ambazo zimetufikia leo katika meza yetu ya habari ni kwamba klabu ya Singida Black Stars imetoa siku 14 kwa klabu ya Gor Mahia nchini Kenya kurejesha kiasi cha US dola 40,000 sawa na shilingi milioni 100 na zaidi, vinginevyo wataipeleka FIFA. Taarifa iliyotumwa jana tarehe 29 Januari 2025 inaeleza kuwa Gor Mahia na Black Stars walifikia makubaliano ya uhamisho wa mchezaji wa kimataifa kutoka Kenya Ronny Onyango tarehe 14 Novemba 2024, na kiasi hicho cha fedha tajwa hapo juu kilipwa tarehe 15 Novemba 2024. Lakini cha kushangaza, klabu ya Gor Mahia hawakuendelea kukamilisha taratibu za usajili huo na hela haikurudishwa. Hata hivyo, shirikisho la kandanda barani Afrika CAF wameongeza muda wa dirisha la usajili la mwezi Januari hadi Februari 28 ili kuzipa muda wa kusajili timu ambazo zitashiriki hatua ya robo fainali CAF Champions League.
CAF CL na CAF Confederation Cup pamoja na timu zinazoshiriki mashindano ya FIFA Club World Cup mwaka 2025 pale nchini Marekani, mashindano ambayo yatafanyika kuanzia Juni 14 hadi Julai 13. Mwana habari na mwanamichezo wangu, ni kushukuru kwa kuendelea kuungana nami. Hizi zilikuwa ni habari za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Nikushukuru kwa kuendelea kuungana nami, lakini pia nisahau kumshukuru yule ambaye amesha subscribe, na kwa ambaye bado hajasubscribe usubscribe chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina taarifa tunapokuwa tumepandisha taarifa hizi hewani. Kutokea hapa sina la ziada na kuaga, nikutakia siku njema. Bye bye.